Maji. Hali gani mpenzi msikilizaji na mtazamaji popote pale ulipo katika nchi ya Tanzania, tunazungumza live kupitia Top Radio, kupitia mitandao ya kijamii pia. Naamini kabisa sauti hizi zitabadilisha maisha yako. Yani kama ulikuwa huna kicheko, basi kicheko hivi unavyotusikiliza tu, kicheko kitaingia kwako. Niko na mijabali mikubwa hapa, miamba fulani hivi katika Kristo inayobadilisha ulimwengu yani. Sema wamefika na huku. Karibuni sana. Naitwa Steven Lukindo, niko na wenzangu hapo, moja wasikilize pia.
Yeah, Apostle Oscar, Kristo Oscar.
Ya, niko Kristo Sisa, mzee wa neema.
So, yeah.
Ya, leo tuna furaha, tunataka tukusalimie tu mawili matatu. Jana tumekuwa na siku moja matata sana pale ukumbi wa Bene. Ya, ukumbi wa Bene ulikuwa yani ilikuwa ni issue moja ya ukweli sana kwa siku ya kwanza, lakini idadi ya watu ilikuwa ni kubwa sana.
Yeah.
Lakini pia hujachelewa, leo ni siku nyingine unaotusikiliza kupitia mkoa wa Morogoro, haijalishi uko wapi.
Ndio.
Ya.
Ya, mkoa wa Morogoro ni mkoa mzima na vitongoji vyake, wilaya zake. Haya maneno sio ya kukupita.
Ndio.
Jana tumeona familia zikifunguliwa.
Wow.
Eh?
Ya.
Ushaona unaongea na mtu unaona kabisa anavyofunguka yani.
Yeah.
Yaani ukimwangalia tu ule uso wake kuna nuru unaisikia.
Unaiona.
Unaiona kabisa ile nuru kupitia haya maneno haya.
Yeah.
Anavyoyasikiliza yanaingia, anapata kitu.
Yeah.
Karibu tuende.
Mi nashukuru na niwashukuru tu wasikilizaji na watazamaji, maana leo tuko Morogoro.
Yeah.
Kwa wale ambao wanatusikiliza kupitia Top Radio, tuko Morogoro kuanzia jana, tunazungumza ya maneno pale kwenye semina kubwa kabisa ya neno la uzima pale katika ukumbi wa Bene. Lakini kwa wale ambao sasa hivi wanatusikiliza kupitia Top TV, najua mnatusikiliza kupitia Top TV na hiyo picha moja mgando, lakini maneno mnayasikia. Maneno haya na ndio yenye nguvu.
Hayo naye ndio yenye nguvu.
Yeah.
Maneno wanayasikia.
Maneno unasikia.
Hapa ninayeongea naitwa Kristo Caesar, mzee wa neema, niko na Kristo Oscar, lakini leo pia tuko na Kristo Steven.
Yeah. Yeah.
Tunazungumza tu maneno ya uzima.
Come on, sir.
Maneno ya uzima. Kwa hiyo unaotutazama moja kwa moja kupitia Top TV na kutusikia, Mungu amekubariki sana. Lakini wewe pia unaotusikiza kwa mitandao ya kijamii ya Facebook na nini, Mungu amekubariki, kubariki mno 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 mno. Kama alivyotangulia kusema Kristo Steve kwamba jana kuna maneno yamezungumzwa, maneno ya familia, maneno yenye nguvu, maneno yenye uweza, maneno ambayo yamemtoa mtu kutoka mahala kwenda mahala.
Yeah, Yeah.
Yaani si kawaida. Oscar sema tu hayo maneno.
Yeah. Mimi napenda saa ambapo umekuwa unasema kuhusu maneno yenye nguvu. Unajua watu wengi wanafikiri tunapozungumza nguvu ni madubu shika fulani.
Yeah.
Unajua hata tunapoongelea habari za nguvu za Mungu, watu wanachukulia ile watu kudondoka, watu kufanya nini, mtu
Yeah.
Kujitutumua.
kujitutumua, yani kutetemeka, yani mihemko fulani hivi.
Kutetemeka, kutoa kutapika.
Yani ile yote ndio unaitafsiri kama ndio nguvu za Mungu.
Kumbe sio.
Lakini kumbe sio nguvu.
Sio nguvu za Mungu hizo, ya.
Yaani unajua kama jana tulivyokuwa tunaongea, yani wewe kama una nguvu wewe msamehe mke wako sasa.
Ya.
Yaani wewe mimi ndio
Ndio nguvu.
Ndio utaonyesha wewe una nguvu.
nitakuona una nguvu. Yaani wewe kama una nguvu, wewe si mwanaume.
Msamehe mkeo.
Wewe kidume kabisa Msamehe mke wako sasa.
Msamehe mkeo.
Msamehe.
Kwa sababu kazi ya Kristo, nguvu yake ilionekana pale aliposamehe.
Ya,
Aliposamehe, yes.
Hii ndio nguvu yake.
aliposamehe.
Unaona katika wimbo kale anasema hati ya mashtaka na hukumu ilifutwa.
Na hukumu ilifutwa. Yeah.
Anasema furaha tulionayo ndani ya Yesu, tumehesabiwa pasipo sheria.
Ndani ya Yesu. Hesabiwa haki bure pasipo sheria.
Kwa hiyo kama tumehesabiwa haki bure pasipo sheria, wewe kwa nini unamwekea sheria mke wako?
Tumepewa yeah. Yeah.
Ulisema neno moja, sema naitaka hivi.
Yeah.
Jana uliongea hicho kitu hicho.
Yeah.
Mwanaume anang'ang'ania tu, kuna staili yake anayotaka yeye.
Anayotaka yeye.
Lakini sasa kwa nini usipokee anavyokuletea tu?
Yeah, pokea.
Unajua hapo unapoongea inaleta ile anasema akaziachilia kwa ustahimilivu mkubwa. Unajua mtu anapozungumza ustahimilivu, ustahimilivu ni nguvu, ni uwezo.
Ni nguvu, Yeah.
Mama waga anaendaga leba mpaka mwisho wa siku anataka na mtoto.
Yeah. Anatumia kustahimili.
Ni kwa sababu ya ustahimilivu, kwa sababu ile nguvu ya umama alionayo.
Yeah, come on sir.
Umeshaniona? Kwa hiyo unapozungumzia habari ya nguvu ni ile hali ya kuweza kustahimili.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Kristo alistahimili Na huyu mtu mmoja anayenisikiliza kama yeye ni mwanaume kweli, anatakiwa hastahimili,
Yeah.
Aha.
Astahimili.
aonyeshe nguvu zake. Acha maneno ya nguvu, sio kupiga ngumi.
Aonyeshe nguvu zake. Nguvu sio kubeba, wala sio kubeba matofali au kubeba magunia.
Nguvu sio kupiga ngumi.
Hapana bwana.
Nguvu unastahimili vipi haya mambo?
Kule kwetu pwani wasema hivi, mwanamke apigwi kofi, apigwa na kanga.
Yeah.
Unaona?
Anapigwa na kaa. Hiyo ndo nguvu yani.
Nguvu ya mtu hapana kwamba ukimpiga mke wako umejipiga mwenyewe.
Nguvu ya mtu eh.
Yeah.
Mpige na kanga. Yani ukimpa kanga ni zawadi. Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo kumbe ile inaashiria pendo. Wakati wewe anapokuja kwa ubaya au tafsiri fulani ya kukuataki, wewe onyesha love.
Yeah. Yeah. Yeah.
Show love.
Show love. Onyesha nguvu.
Alafu kama unavyosema nani Kristo Steve. Yani Yesu anasema hivi. Anasema kama mkiwapenda wanaowapenda mnaonyesha fadhili gani?
Au mnafanya ziada gani?
Mnafanya ziada gani? It means ile love ambayo Mungu anaihesabu ni ile ambayo unapenda mahali ambapo hapapendeki kabisa.
Yaani hapapendeki.
Hapana test.
Simply ni sawa na kuchukua maji kupeleka baharini.
Yes.
Yaani unajua unapoongea hivyo unaongea kwa yule jamaa yule aliimba ule wimbo alisemaje? Alisema upendo uko upendo aina mbili. Lakini japokuwa wengi wanaujua mmoja.
Wewe unaujua mmoja ndio.
Ule wimbo umehit sana.
Yeah.
Ila wengi hawaelewi sasa kwamba wanatakiwa wa apply.
Anachoongea. Upi
Yaani kile alichokisikia anatakiwa akiapply kwake kwenye maisha yake.
kwenye maisha? Yeah. Ndio.
Kwamba japo wengi wanaujua mmoja.
Ehe.
Wengi wanajua kupenda kinachopendeka.
Yeah.
Kwamba yule jamaa mzuri, yani yule binti anafanya vizuri nyumbani kwao.
Wote wanapenda hivyo.
Yani watu wanapenda, yani mzuri, yani ukimtuma amekimbia, ukimfanya hivi, yani anapendwa na kila mtu.
Mhm.
Kwa nini?
Yeah.
Kwa sababu wengi wanapenda vinavyopendeka.
Yeah.
Vipi? Yani yule binti, yani ni chakaramu.
Ni chakalamu.
Yani hafai hata bure.
Ni mchizani.
Yani aise, kila mtu anamchukia. Kwa nini? Wengi wanapenda kuchukia visivyopendwa.
Yeah. Yeah.
Lakini huo sio upendo wa Mungu.
Come on sir.
Upendo wa Mungu unatakiwa upende kisichopendeka.
Kisichopendeka.
Anasema huo ndio upendo wa agape.
Yeah. Na unavyosema sasa unanikumbusha neno moja tena, hata jana tuliongea. Anasema Mungu mwenye kuonyeshea mvua wasio na shukrani, wasio na shukrani na waovu.
Yeah. Wao na waovu. Yeah.
Hivi unajua saa ukiliwaza lile neno la shukrani, unajua ni kama dogo lakini linapiga. Yaani wewe umetoka huko umefanya kitu, afu unategemea kwamba kitapokewa kwa shukrani, kwamba asante sana, alafu kinapokewa kimya kimya, bila shukrani, bila nini. Unajua inapiga.
Inapiga sana.
Alafu unajikuta huko kwenye pointi ambayo unatakiwa uendelee kufanya. Yaani hawajakushukuru, lakini bado unatakiwa ufanye nini? Labda ada uendelee kulipa. Ila uliolipa ya kwanza hawajakushukuru.
Na hujaambiwa hata asante.
Yes, hujaambiwa asante.
Asante anko, asante baba, asante dada, hujaambiwa.
Yeah, hujaambiwa. Lakini unadaiwa kuendelea. Sasa ndivyo Mungu alivyo. Yaani Mungu amejiweka kwenye position ambayo akituongea anasema nyinyi hamnaga shukrani, ila bado nawanyeshea mvua.
Unajua umenipeleka kuwaza jinsi gani adui anapiga wachungaji, na wachungaji wanapigwa kutokea engo ya watoto wao.
Yeah, yes. Asante.
Unaona eh? Watoto wa wachungaji wamefika sehemu ni kama wanaonekana kituko, vituko.
Yeah.
Ndio.
Lakini adui alipoona kwamba nitaingiaje kwenye hii familia, nitaingiaje kwenye hii huduma ya huyu mchungaji, kuivuruga huduma yake, ngoja nimpige mtoto wake, ngoja nipige watoto.
Ehe. Kuivuruga. Yeah. Yeah.
Kuna mchungaji mmoja ni marehemu sasa hivi, alikuwa pale Mwenge pale, mzee wangu mmoja kwa anaitwa Mboma, unaona.
Ndio. Ndio.
Huyu mzee mtoto wake ni rafiki, alikuwa rafiki yangu, ni age mate wangu.
Okay.
Na kipindi hicho sasa jamaa akawa anapiga Mwenge Jazz Band, mtoto wa pastor
I say. Anapiga mwenge Jasper.
Mwenge Jazz Band miaka hiyo sasa, unaona wewe.
Afu miaka hiyo wokovu umesimama kama lula. Torati.
Yaani mzee sasa alikuwa analanduka na kasirika kweli kweli.
Eh?
Sasa na mimi nikaenda wakati ule Komba naye katoka amefungua kundi lake lile.
Ndio.
Kienda kwenye mazoezi yake yale, yule jamaa anayepiga besi nikimwangalia naona kabisa namzidi. Nikienda nikishika mkono wangu, ile toni yangu, yule mzee ananiambia usiachie gitaa, kaa
Yeah.
Nani mzee Komba?
hapo hapo. Sasa kule mtoto wa pastor anapiga Mwenge Jazz Band, huku kwenye toti.
Wewe unaelekea kwenye toti.
Kwa ilikuwa ni kisu kimoja matata kweli kweli. Na kichwani niko na dread hapo, unaona?
Halo.
Niko na dread.
Mtoto wa pastor.
Sasa mtoto wa pastor na yani sijui nimalizieje.
Bishop.
Mtoto wa askofu.
Mtoto wa askofu wewe.
Askofu.
Sema pastor.
Sasa jinsi mzee anavyoteseka, jinsi yule rafiki yake naye anavyoteseka, au nimetolea mfano wawili tu, lakini kuna wengi na wengine wengi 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 wengi.
Asante. Yeah. Yeah. Ndio. Yeah.
Lakini adui alikuwa anaona anapigaje hapa.
Uh-huh.
Sasa kwa sababu ya kosa love, Jana tulikuwa tunazungumza upendo unafunika.
Ndio. Unafunika.
Wingi wa dhambi.
Ehe, unajua nikaenda kwenye ile status ile nikaicopy. Yaani ulipomsikia mzee wa Neema anaongea wewe ukaenda live, yani ukaenda ukachukua kitu kilafu ukakirusha.
Acha bwana. Nikakitupa kwenye
Kweli kuna makosa yametokea,
Yeah.
lakini hamna
lakini hamna aliyekosea.
Hamna aliyekuwa.
wakosaji. Wakosaji hawapo.
Hawapo wakosaji.
Ila makosa yametokea.
Ila makosa yametokea.
Yametokea ni kweli.
Ile ilikuwa juu sana mzee wa Neema aliipiga ile.
Nilikuwa nimelala usiku nikaanza kufikiria hivi wazazi wetu miaka ile wangekuwa na hii knowledge kwamba kuna makosa yametokea.
Yeah. Ila
Ya mimi ni mchungaji, mimi ni askofu, mtoto wangu anapiga bendi, kweli kuna makosa yametokea, lakini Steve hajakosea.
yeah. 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 Steve hajakosea.
Unajua nisingekuwa nimetengwa, nisingekuwa nimewekwa pembeni kabisa.
Yeah. Umeona hiyo kitu? Ase.
Imagine yule kaka mtu alipoona baba ametamka kwamba achinjiwe ndama, ashonewe kanzu hiyo nzuri, kwa sababu ya mtoto amerudi.
Yeah.
Kaka mtu kwa sababu alikuwa kwenye sheria, yeye akang'ang'ania akaona yeye anataka kumtenga.
Yeah.
Yeah.
Huyo alishapewa fungu lake.
Yeah. Yeah.
Asiwepo tena nyumbani.
Asiwepo tena hapa nyumbani, unamletaje?
Akuja kufanya nini?
Lakini baba anaona kuna makosa yametokea, ila huyu hajakosea.
Ila hakuna aliyekosea. Too much.
Yaani kwanza nilikaa nikawaza, nikasema from now on I will never ever kumuonyesha mtu wewe umekosea. Na hata panapoitwa kwenye kikao cha kuambiwa kuna kikao cha kumsulubu mtu fulani, kule nyumbani kuna vile vikao vya kamati vile, njoo bwana nataka tumtenge mtu fulani, hatoi michango, sijui kuna makosa yametokea, lakini Oscar hajakosea.
Yeah, umeona hiyo kitu? Yeah. Yeah. Ndio. Yeah. Yeah. Come on.
Kwa hiyo wewe unayetusikiliza na kututazama kwa hii sauti, kuna makosa yametokea, lakini wewe hujakosea.
Ah. Yeah. Hujakosea. Hivi unajua Pastor Steve, wakati unaongea, nilikuwa najaribu kuimagine labda Morogoro nusu ya watu wanaishi haya maneno unayosema.
Hujakosea kabisa.
Unajua kama Morogoro katakuwa katamu unajua eh?
Sana.
Ana.
Katanoga. Yaani itanoga Morogoro. Afu hivi ikasoro bahari. Yaani itanoga.
Hebu nikuongezeka utamu kidogo. Asubuhi nilikuwa namwangalia Mheshimiwa Rais anavyomwambia Nape na huyo.
Yeah.
Afu wewe
Usiseme Mheshimiwa Rais. Sema prophet wa God bwana.
Prophet wa God anamwambiaje?
Yeah.
Anamwambia afu wewe unaomba sana wewe.
Yeah.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Kumbe kuna namna fulani ambayo mheshimiwa ameguswa, alafu akasema nimekusamehe, nimekusamehe, nimekusamehe kabisa.
Halo. Anamwambia Nape,
Kwa nini sikusamehe bwana? Nimekusamehe kabisa.
sisi watoto wa Mungu. No, anapenda. Unajua Mheshimiwa Rais bwana, na mimi bwana niseme tu, yani kati ya marais tuliokuwa nao, huyu mtumishi na mrespect sana. Unajua moja ya vitu ambavyo nilikuwa naongea na mzee wa Neema asubuhi, nilikuwa nasema Mheshimiwa Rais, unajua najua ipo ile miko ya kiuongozi.
Yeah.
Lakini kama namuona Mheshimiwa Rais yuko genuine sana. Yaani ni kama anavuka ile miko. Unajua miko wakati mwingine inakunyima usitokee wewe.
Yaani unatakiwa uimitate mambo mengine. Yaani una imitate sio wewe.
Yes.
Yaani una imitate kuwa kile wanachotaka unatakiwa uwe. Lakini sio uwe wewe.
Ukifanya.
Sio wewe. Sijawahi sikia mimi tangu nikue, nizaliwe kutokea na baba wa taifa nani tunapita. Yaani live live kama ilikuwa inafanyika ilikuwa chini chini. Lakini live live Mheshimiwa Rais anasema nimemsamehe fulani. Nimemsamehe. Yaani unamuona kabisa ile yeye. Alafu unasema sasa hii ndio godliness. Yaani hii, yani ni uchaji ule wenyewe wa
Wa kimungu.
Alafu hiyo Oscar inasababisha uambukizi.
kimungu. Yeah.
Ukikumbuka mimi jana nilipokuwa naongea nasema hiyo inasababisha uambukizi.
Yeah.
Baba akianza kuambukiza msamaha, watoto wote wanakuwa wa msamaha.
Hivyo wanaambukizwa hivyo.
Hivi Mheshimiwa Rais anavyozungumza msamaha pale juu, level zingine zote zinatembea kwenye msamaha.
Yeah. Yeah.
Matokeo yake nchi nzima inatembea kwenye msamaha. Na popote penye msamaha pana amani.
Kabisa.
Sasa waza sasa, Mheshimiwa Rais anasamehe vile. Mchungaji kambebea bango mke wake huko. Sijui kama umenipata.
Nini mke wake, mtoto wake aliyetoka kwenye kiuno chake.
Yaani kiuno chake kamshikia bango.
Kamshikia bango.
Shikia bango kabisa.
Hataki kumsamehe. Wakati mchungaji, huyu mchungaji au huyu baba, maandiko yanasema kwamba yeye ni Kristo kwa familia. Maana yeye ni mwakilishi wa nani? Wa Kristo. Kama vile ambavyo Mungu ni kichwa kwa Kristo, Kristo ni kichwa kwa mwanaume, mwanaume ni kichwa kwa mwanamke na familia.
Kabisa.
Alafu huyu baba amebeba bango, haijalishi, nasema hivi, haijalishi mke wako amekosea nini na ushahidi uko vipi, lakini wewe kwa sababu ni Kristo kwake, unalo jukumu la
Yeah.
La kusamehe.
kumsamehe. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndio upendo lao.
Unajua umegusa pengine kabisa hapo Hapo ulipopagusa umegusa pengine kabisa.
Eh? Ya bwana.
Msamaha una nguvu moja kubwa sana.
Ni deliverance ujue.
Jumapili wakati tunatoka pale club niko na Pastor Anderson na wife kwenye gari.
Yeah.
Nikampa lifti yule ndugu yetu yule wa Makongo juu kule, anakaa kule kwa mzee kule.
Ya, yule Makongo ya ya.
Yule mshikaji.
Sasa Pastor Anderson akawa baadaye aliposhuka yule bro, nimemshusha Mlimani City pale.
Ndio.
Akawa anashangaa. Sasa huyu jamaa yukoje? Ni vipi? Nikamwambia bwana, ukisikia story ya huyu jamaa inasikitisha.
Inasikitisha. Ya.
Alafu utaona msamaha una nafasi kubwa sana.
Ya.
Haijalishi mtu amekufanyia nini.
Ndio.
Nikamwambia hata kama nikinunua leo V8, alafu Brian akaichukua ile V8 ile akaigonga nyanga
Ya. Akaigongesha.
Ikaisha, right off.
nyanga, right off, haifai, bado Brian ni mtoto wangu,
Ndio.
Hata badilika.
Bado ni mtoto wako.
hatabadilika, na nitamwambia nimekusamehe, kwa sababu huwezi kushikilia kitu ukaacha thamani ya mtu ambaye baba aliamua kabisa kumpenda kwa kupenda kwake mwenyewe.
Alo. Ya mtu. Afu amekuamini kumpitisha kwako.
Ya, hiyo ni opportunity
Yeah.
Yes.
umepewa fursa kwamba nampitisha Abraham kupitia kiuno chako litimie tu.
Kusudi langu kwako nalipitisha. Yes, pastor.
Alafu wewe unakuja kumblock kisa amegonga, ameharibu gari.
Unacheza cheza.
Ameharibu eti ameharibu Land Cruiser.
Mabati. Mabati.
Land Cruiser.
Mabati, mabati.
Eti.
Alisema mtumishi mmoja Kenneth Copeland, akasema lilivyo toroli ndivyo lilivyo gari. Tofauti yake tu vyuma vilivyotengenezwa, lakini vyuma vilivyotengenezwa kwenye toroli ndivyo vilivyotengenezwa kwenye gari.
Aya.
Chuma ni kile kile.
Kuna mtumishi mmoja yuko South Africa, marehemu Prophet Kobus.
Yeah. Yeah.
Prophet Kobus.
Alikuwa anashuhudia kuhusu mambo haya ya magari na nini.
Ndio.
Anasema mimi nyumbani kwangu mimi napenda magari na watoto wangu wanapenda magari na wana kamchezo kakuresi na magari, na wakati mwingine hata wanayaharibu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakati mwingine hata wanayaharibu.
Ehe.
Mimi nasema kitu kimoja kwamba nawapenda watoto wangu kuliko chochote. Waje wachukue the best gari best kabisa ambayo mimi naipenda. Waende huko wabomoe kabisa.
Ndio.
Wakirudi hapa sitasema neno moja, na kesho yake nitamchukua, nitaenda nitamwambia achukue gari nyingine tena.
Bado ndio.
Hiyo na kuonyesha jinsi gani nampenda mtoto wangu.
Yeah.
Ya.
Ila watu wengi wanapenda vitu kuliko watoto wao, kuliko familia yao.
Kuliko watoto, kuliko watoto.
Ndio kile ambacho kilimkuta yule ndugu yetu.
Ya.
Yaani yule mzee aliipenda chuma kuliko yule mtoto.
Alo. Ndio hivi ni nani?
Na amemblock mpaka leo.
Hivi ni nani aliyesema? Nafikiri kuna mtu mmoja amesema. Kuna ndugu yetu mmoja amesema, nafikiri kwenye maandiko. Kuna kaka yetu mmoja nafikiri amesema. Anasema hivi, mtu asiyewapenda watu wa nyumbani mwake, asiyewajali watu wa nyumbani mwake,
Ni mbaya.
Ni mbaya kuliko asiyeamini.
ni mbaya kuliko asiyeamini.
Asiamini.
Yaani unaenda level extra mile kuliko asiyeamini.
Na asiyeamini ni sawa sana yule alikuwa anauliza swali kwenye group pale. Asubuhi pastor akamjibu. Yaani kutokuamini ni nini?
Yes.
Kutokuamini Kristo, yani hiyo ndio dhambi, yani kama yani ndio dhambi umefanya.
Dhambi kubwa,
Ndio dhambi
Ndio
ni dhambi ya mauti.
kubwa.
dhambi kubwa, dhambi ya mauti.
Ni dhambi ya mauti.
Dhambi ya mauti.
Kwa hiyo ina maana anafananishwa mtu asiyewapenda wa nyumbani mwake sawa sawa na dhambi ya mauti.
Yes.
Ya, dhambi ya mauti.
Unajua unaposema, yani kama hivyo ilivyokuwa amemaliza kusema mzee wa Neema, nikawa nasema hii tunadaiwa wazazi.
Yeah.
Usimpende mtoto kwa sababu anafanya vizuri shuleni.
Kabisa. Kabisa.
Usimpende mtoto kwa sababu anafikia standard ulizomwekea. Unajua hizi standard ambazo tumeziweka kwenye familia ndio zinazotupiga. Kwa nini wewe baba una BP? Source ya BP yako ni nini? Ukifuatilia source ya BP yako ni watoto wako. Na sio watoto hasa, ni standard ambayo umewapa watoto. Kwa nini wewe hukuweza kuifikia?
Waifikie.
Unawasakizia watoto wafikie standard ambayo wewe hukuwahi kufikia. Alafu wewe unaona kwamba ndio itafanya familia yako iwe bora sana kwa sababu watoto wamefika standard fulani. Imefika mahali hata leo kuna ugomvi nilikuwa nasuluhisha. Watu, mzazi na mtoto wanagombana kwa sababu mzazi anataka mtoto chuoni aende akasome chuo fulani na asome masomo fulani. Nikauliza, kwani wewe ulimsaidia kufaulu?
Ulimsaidia kufaulu hivyo ambavyo umekomaa kichwa.
Wakati ni akili yake.
Yes, ni akili yake. Nikasema kwa nini usisikilize mawazo yake? Kwa sababu anachosema ni kile ambacho kimo ndani ya moyo wake. Ni yale ule moyo wake unavyomtuma. Wife, mimi nampenda mke wangu anavyopenda. Alikuwa anamwambia mtoto wangu huyu ambaye akamwambia, unajua Agape, mimi sitakulazimisha uende wapi. Ila kwani moyoni mwako unasikia nini? Kwa sababu kinachosema ndani ya moyo wako ndicho ambacho kina future yako. Yaani vile unavyosikia kuongozwa ndani ya moyo wako ndio future yako. Sisi tutasema kwa nje, ila moyo wako unasema nini mwanangu? Unajua inapatanisha sana bwana. Yaani inapatanisha sana.
Umenikumbusha kitu.
Eh?
Juzi asubuhi Nesri alikuwa tunaongea, tunapiga story.
Yeah.
Hata tunapiga story akaniambia, baba, ulisema wewe ulikuwa upendi hesabu eh? Nikamwambia, kwa kweli hesabu ilikuwa inaniumiza sana kichwa mimi. Mimi masomo mengine sawa, lakini hesabu hapana, ilikuwa inanitesa kweli kichwani.
Yeah.
But me I like mathematics.
Come on. Nimeipenda bwana hiyo pasta. Yaani unajua hiyo inatoka kwenye love eh?
Kabisa.
Yaani wewe hujaweka, unajua kwa nini amefika pale? Kwa sababu huna standard uliyoiweka kwake.
Of course.
Unampenda yeye kiasi kwamba kile ambacho ukikipenda kimeinuka ndani yake. Na yaani unajua hesabu ni nzuri. Yaani kama unavyosema, hata mimi hesabu nilikuwa nafanya vizuri lakini zilikuwa zinanitesa. Ila ukija kwa Abraham anashinda nazo. Yaani anagaragara nazo. Yaani utamkuta yuko tu kwenye math na anapasua vizuri.
Sasa tukikaa tunapiga story mbia, mimi nakuona wewe utavuka vyote hivyo. Wewe uko juu ya kila kitu. Juu ya kila kitu.
Asante Bwana, asante.
Sasa, yeah, daddy, I want to show you. Yeah, and you will see. You will see.
Come on, Pastor.
Oh, unajua kuna maneno ambayo unapokaa na watoto wako unajenga kitu fulani.
Yes. Bwana.
Kuna ufalme unaweza ukaujenga.
Yeah.
Kuna mtu tunaongea naye hapa sasa hivi kwenye TV, kwenye radio na hivi tunavyozungumza, umeshikilia watoto wako.
Yeah, come on Pastor, come on Pastor. Reba Hatebusa. Yeah. Ndio.
Unaona wanafanya vibaya, lakini wewe ndio umewashikilia.
Yeah.
Wewe ndio unasababisha wafanye vibaya.
Yeah. Yeah.
Nataka utoke pale ulipokuwa umewashikilia.
Ndio.
Toka.
Pastor, unavyosema, sorry na ukata kidogo. Ile unavyosema unajua umenichokonoa vitu vimekuja. Abraham kuna wakati alishuka kidogo hapa katikati. Ye mara nyingi Matthew anapata 90, sio apata ngapi. Sasa kuna kipindi ya kufanya mazoezi vizuri, nilifikiri hivyo na nikaiona hiyo kidogo sababu ilibadilisha matokeo. Akawa amepata kama 75. Mwalimu wake akamchapa sana mpaka akamvimbisha, akaumia, akaweka alama. Alivyorudi kwangu akawa amefadhaika. Sio tu kwamba amechapwa zile fimbo, lakini ile marks aliyopata. Sasa mimi nikasema, Mungu, naongea naye nini mwanangu? Nikamwambia, sikiza Abraham, unajua mimi nakupenda kuliko hata hizo math na marks ulizopata. Hivi unajua wewe Abraham, mimi marks zako hizo hazitikisi mimi ninavyokupenda. Wala sio sababu ya mimi kukupenda. Mimi nakupenda kwa sababu ninakupenda, wewe ni mwanangu. Math zako hazina mchango wote katika upendo wangu kwako. Mimi nakupenda wewe.
Safi.
Hata ikija 10, bado nakupenda.
Hata ikija 10, mimi nakupenda Abraham. Unajua niliangalia akapumua. Nikamwambia Abraham, hizo max 90 utazipata ni za kwako, ila naomba utofautishe upendo wangu mimi na max zako.
Na max hizo.
Umenielewa mwanangu?
Kabisa.
Akasema baba asante. Unajua hiyo max, unajua mtihani uliofuata? Akapiga 92. Akapiga tena pale. Alafu Kiingereza akapiga 100. Nikamwambia kaka, unajua mimi nakupenda, ila kumbuka nakupenda sio kwa sababu ya max unazopata.
Yeah.
Sasa jana nikawa naongea naye jioni. Nimempigia simu, wako kambini huko shuleni leo, nafikiri watakuwa kwenye mtihani sasa hivi. Nikiwa nimepiga nikamwambia kaka, nilikuwa nataka niongee na wewe Abraham mwanangu. Baba vipi? Nikamwambia si unakumbuka wewe bwana alisema wewe ni hekima inayoshangaza wengi. Wakati wa kushangaza umefika mwanangu. Unakwenda kushangaza ulimwengu. Asema amen baba. Nikamwambia si unajua wewe ni Kristo. Mimi namuitaga Kristo, unajua sasa hata tukiwa tunaagana Kristo bye. Kristo naenda kulala. Nikamwambia si unajua Kristo kesho anaenda kufanya mtihani. Asema na si unajua Kristo yeye ni kichwa wakati wote. Yeye ni kichwa cha mambo yote.
Yeah.
Na mambo yote yameumbwa kwa ajili yake. Geography imeumbwa kwa ajili yake na iko kwa ajili yake. Math imeumbwa kwa ajili yake na iko kwa ajili yake. Si unajua wewe ni kichwa cha mambo yote. Asema yes baba. Nikamwambia, nikaongea afu mwisho nikamwambia Abraham nakupenda sana. Unajua akaanza kulia. Nikamwambia oh, mbona unalia kaka? Unanifadhaisha. Akasema maneno unayoniambia yananiliza baba. Yani kacha, yani bwana, bwana.
Last week pastor, unajua Tunataka tumsaidie huyu anayetusikiliza na kututazama.
Yeah.
Yeah.
Yes, Pastor.
Kuna life fulani ni ya kuimpact tu kwako.
Kabisa.
Unaona, ikishaingia kwako, yani ndio tayari.
Ndio.
Ni haya, ukiamini haya maneno ndio badiliko lenyewe.
Ndio badiliko.
Na ndio kitu kingine hicho tena.
Ndio nguvu.
Level nyingine.
Ndio level, yeah.
Yeah.
Sasa tunajikuta tunaongea vitu ambavyo vinafanana kwa sababu yani unanifaa ninakufaa. Na Grace
Alafu tunaishi mahali pamoja. Tunaishi
akawa anatoka kwenye mtihani. Akaingia pale atusalimia nini na nini na nini.
yeah.
Pastor akamwambia tu labda amesahau. Vipi habari ya mtihani? Anambia mzuri sana. Umefanya vizuri. Yeah, you know I trust you, eh? You know I trust you. Sika unakumbuka kitu.
Yeah.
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 Ah,
Yeah,
Yeah, I remember.
asante sana.
you know I trust you. Unajua mtoto akisema, yes dad, I know. I know you trust me. Simple, imepita.
Ah, say.
Sasa unajua inamvusha mtoto kwenye sakata.
Yeah.
Unajua kuna panic fulani ukiwa kwenye pepa. Hey, Mungu wangu, nikirudi nimepata 50.
Sijui itakuwaje.
Sijui itakuwaje.
Umenielewa eh?
Sijui itakuwa.
Yaani mtoto anakuwa mzuri kwa maksi.
Nakumbuka hata ile address ya shuleni ile, Kule shuleni tunaacha address.
Yeah.
Mimi niliandika address ya uongo ili ripoti zangu zisiende nyumbani.
Zisipite straight home.
Nasoma shule ya kanisa. Shule ya kanisa, afu pale kazi ya baba ni mchungaji.
Ni mchungaji.
We!
Askofu.
Ilibidi ile address ile niikwepeshe, nikaongeza sifuri nyingine zisifike nyumbani.
Hapo.
Siku hiyo nikafanya sasa tukio. Barua imepelekwa, simu ya masimu ya mkonga yani.
Yeah, imenyongwa yale.
Nimeivuruga nayo, sio yenyewe. Unaona?
Asi.
Nakumbuka ile namba yetu kwa 680 333. Mimi nikaifanya 330.
Asa.
Nikavuruga. Kwa kila kipigwa inaenda kwingine. Mara sijui wrong number ipatikane. Sasa siku ya tukio kuna brother yangu mmoja naye tulikuwa tunaendana matukio. Kwa hiyo ikabidi nimfuate yule nimwambie.
Umwelekeze.
Kwa hiyo jamaa akaja akaniambia, yani wewe ukija pale nitandike boko za maana kabisa pale asembo pale.
Basi.
Ila mdingi akisikia hii, yani atasema hata hiyo ada kwa heri.
Asi.
Kwa hiyo hofu niliyokuwa nayo kwa sababu tu yale mazingira
Mazingira, kwa sababu hujawahi kusikia love kutoka kwa baba.
haipo, haipo.
Wewe unajua hapa ni kuuana tu.
Hapa ni kupigwa tena. Sasa mimi nilikuwa napigwa ngumi.
Hivi tena ngoja pastor, usiende mbali sana. Hivi unajua umeongea kitu kikubwa sana. Yaani vile ulivyomwambia yule brother, ulivyojikabidhi kwake kwamba njoo nitandike. Unajua sio kwamba ulikuwa unatania. Yaani ulikuwa unajiona kabisa ninastahili adhabu. Ila sasa kwa baba ilivyokaa itakuwa mbaya. Nafua nitandike huyu jamaa.
Wewe. Huyu bro tunavuta wote bangi. Huyu bro tunaenda wote kunywa.
Umeona hiyo kitu?
Huyu bro weekend na mimi natoroka kule, mimi nilikuwa nasoma milimani huko. Yeye alikuwa Hedaru pale Same mjini.
Yeah. Ase.
Tunakutana Same mjini, tunaenda klabu zile za usiku zile. Kwa hiyo bro nikimwambia yeye yuko form 4, mimi niko form 1.
Ase.
Bro akija nitandike afadhali kuliko issue ikafika kwa mzee. La, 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 la. Lakini leo kuna mzee ambaye anatusikiliza haya maneno.
Yeah.
Kuna baba anasikiliza haya maneno.
Yeah.
Haya yanapomuingia na ndivyo anavyo change ile attitude yake kwa watoto wake.
Yeah. Yeah. Na hasa wachungaji. Kwa wachungaji kuna kilio sana kwenye familia. Mimi napenda pastor.
Kabisa. Kabisa, kabisa.
Sisi pastors tukubali kwamba sisi ni wanadamu, ni watu. Neema ya Kristo inatubeba.
Na hata hawa wanao tusikiliza waamini, yani wajue kabisa na sisi pia ni wanadamu.
Hawaamini sijui ni wanadamu kama ambavyo wao wanapitia changamoto mbalimbali na sisi tunapitia.
Na sisi tunapitia hizo hizo.
Yes. Yes. Kama wao wanaweza kutambua huyu dada ni mzuri, pastor ni nani naye asitambue huyu dada ni mzuri?
Aya.
Yuko kiroho.
Pastor yeye ana macho fulani hivi ambayo yeye haoni. Sio sawa. Yaani kama wao wanaweza akachoka, yaani akafika mahali akachoka kabisa, akahitaji kupumzika, pastor naye anachoka, anahitaji kupumzika. Kama wao anahitaji mtu atakayemfariji, pastor naye anahitaji mtu ambaye atamfariji. Tena pastor ni zaidi, kwa sababu yeye amezungukwa kusolve kesi za watu, so many cases. Alafu sasa kitu kibaya kuliko vyote, pastor unasimama kusolve kesi za watu kwa upendo, unasolve, unazimaliza. Kosea wewe. Angalia wale uliokuwa unasolve kesi zao wanavyogeuka kinyume chako.
Wanavyonyanyuka.
Yaani mpaka unashangaa kwamba mimi si ndio nilikuwa na solve, we brother, we sister, si ndio mimi nilikuwa na solve issue yako? Mbona mimi najua? Mbona mimi najua wewe unajitosheleza kimaumbile?
Unajisugua, unajichua. Mimi niliwahi pata kesi moja, dada mmoja ameolewa, ananiambia mume wangu anifikishi. Pastor, mimi inabidi nijitosheleze mwenyewe kwa vidole.
Mm.
Sasa waza huyo dada anapata kesi ya Pastor Oscar.
Mm.
Mimi nilisolve issue yake kimya kimya.
Kimya kimya.
Hivi naiongea sasa hakuna anayejua ni nani. Ila sasa waza apate kesi yangu. Muangalie anapobebea bango. Mpaka unamwangalia unasema yani wewe kabisa unabebea bango kinyume changu. Unajua kwa nini yote yako hivi? Love hakuna.
Upendo.
Unajua hii love tunayoisema, nikushangaze kitu kimoja.
Yes, pastor.
Tuna miaka ya nyuma ile watoto wa wachungaji, unajua walifika stage mpaka wanachukia wageni kwa sababu ya kulala chini, sebleni.
Kabisa.
Siku moja mimi nilifanya kitu kimoja mpaka yule mgeni aliaga kesho yake.
Kula makombo. Asante. Asante.
Yani alipokuja nikaangalia nyumba yangu, pako chumba cha kumlaza sina.
Ndio.
Basi nilichokifanya nikamwambia wife, sasa wewe utalala kitandani na watoto. Watoto wako wawili. Afu watoto wawili, kuna mtoto wa Pastor Anderson naye alikuwepo. Kwa hiyo wakawa watoto watatu na mama yao.
Okay. Ase.
Mimi nikaenda kulala sebleni. No? Kalala walale kwenye chumba cha watoto.
Ili wageni walale kule kwenye chumba.
Mimi nikalala sebleni.
Ehe.
Sasa yule mgeni alitoka akawa anaenda toilet.
Bwana naomba nikupigie makofi pastor bwana. Yaani hiyo bwana yani bwana saa mimi naomba irudie tena kuiongea.
Yaani salute hiyo.
Hebu iongee tena bwana.
Hiyo wanatakiwa wazazi wasikie, wazazi wasikie.
Hebu iongee tena pole pole pastor.
Hebu niambie kwamba watoto wa kuweka sebleni, hebu sema basi.
Hebu iongee pole pole pastor.
Yaani mimi nimelala sebleni miaka mingi sana.
Nyumba yako
Mhm.
Miaka na miaka kwa kupisha wageni kulala chumbani.
Chumbani. Mhm.
Lakini nilisema sitakuja kulaza watoto wangu sebleni kwa sababu ya kupisha mgeni kulala chumba cha watoto.
Mgeni.
Ya.
Kwa nini watese watoto wangu? Kwa nini watese? Kuna love naiona, acha mimi niliye baba.
Ndio.
Nikalale sebleni.
Nikalale sebleni. Huyu mgeni sasa amekuja nyumbani kwangu. Mimi nikalale sebleni. Chumba changu ambacho ninatakiwa nilale na mke wangu,
Wakalale watoto wangu
Walale watoto na mama.
watoto watalala na mama yao.
Ya.
Wife akaniambia, basi tulale. Utaambia, wewe huwezi kulala sebleni. Alafu mgeni akutoka kutumia hapa, hapana. Nenda kala, mimi nitalala sebleni. Basi wale wageni walipokuwa wamelala usiku, wametoka wanaenda chooni, wakanikuta nimelala sebleni
Wakakuta umelala sebuleni.
kwenye kochi.
kwenye kochi. Sasa wakasiona feni linazunguka.
Inazunguka. Ya.
Sasa feni linazunguka, ina maana hao hawajazima feni.
Ehe.
Wakachungulia sebleni pale. Kuchungulia, pastor anapafahamu pale.
Unakuta pasta umenyonga pale.
Na wewe umeshafika pale.
Na mafahamu.
Kwa hiyo wakaniona jamaa kalala pale. Ile kitu iliwapiga ile. Alafu akauliza, sasa watoto wamelala wapi?
Ya.
Lakini wao walipokuwa wanapelekwa chumbani kulala, walikuwa hawafikiri kwamba watoto watalala wapi. Sio unaelewa hapo?
Yeah.
Hawafikiri watoto watalala wapi. Ila baada ya kuona kwamba mimi nimelala sebleni, akili zao zikawatuma moja kwa moja, watoto watakuwa wamelala na mama yao chumbani.
Ase. Ikabidi wajiongeze na mama yao.
Baba kalala sebleni.
Baba kalala sebleni. Asubuhi jamaa akaniambia, tena alikuwa Mkongomani, Papa Steve, mi leo naona tu ni mpaka ni ale ndio kuondoka juu mambo naona papa pako nalala mu nyumba, watoto wanalala na madamu, shu we ni mpaka kukumbatia madamu ndio so ulale na mama juu ya nini? Juu ya mimi hapa papa, ile ni mbaya. Papa, ile ni mbaya sana. Sasa sitaki kumwambia kwamba ni mbaya. No, hamna shida, ni upendo tu. Nilikuwa nataka watoto wangu walale vizuri na wewe pia ulale vizuri.
Ya, kweli. Ya. Ya.
Mimi sikuwa na shida. Mimi ndio baba wa familia. Kwa hiyo hii love inawafanya watoto wajione.
Ya.
Unajua watu walivyoamka asubuhi, daddy, I enjoyed in your bed.
Ya.
Baba, nimefurahi kulala kitandani kwako.
Ya.
Kumbe nikalikuta, nikamwambia mke wangu, wakati mwingine magodoro yetu tunayapatia tension sana kuliko ya watoto.
Kuliko ya watoto.
Kwani watoto waseme baba nimefurahi?
Ya.
Sijui kama unanipata hapo vizuri.
Nimekupata hapo.
Yeah.
Hiyo na yenyewe umeuma hiyo. Hiyo umeng'ata. Yaani hiyo umeng'ata hiyo.
Kwa hiyo love ni kitu ambacho wewe ni sacrifice.
Ya, we ni dhabihu Bwana.
Kama yani baba aliamua kabisa kwamba anamtoa mtoto wake mwanae ili kwamba tu Caesar akawe salama.
Mwanae. Ya.
Caesar asiwe na deni lolote.
Ya.
Kristo Oscar asiwe na mawaa yoyote.
Na deni yoyote Bwana.
Yaani kwa kupenda kwake tu akamtoa tu.
Kwa kupenda kwake Bwana.
Akamtoa tu.
Kwa pendo Bwana.
Yaani hiyo unajua ukisikia, yaani hivi tunavyoongea wote, msikilizaji anayetusikiliza popote pale alipo.
Ya.
Yaani tunaongea tu wokovu.
Wokovu.
Alafu hatuongei wokovu Wa kanisani, kwa sababu tumezoea wokovu wa
Wa kanisani, come on sir.
No, no, no,
kanisani.
Come on sir.
no.
Pastor, juzi jana ulituongelea kitu fulani.
Mm.
Ukasema nani yule akasema kwamba usiongelee bwana hayo mambo ya kanisani. Hayo yaishie huko kanisani.
Au yaache huko huko.
Hayo yani sasa wapendwa, tumekuwa kwamba kuna maisha fulani ambayo tunataka tuyasikie kanisani, lakini hatutaki kuyaleta nyumbani.
Ya kanisani. Ya
Kanisani ni sehemu ambayo tunajifunza maisha ya nyumbani.
maisha ya nyumbani. Come on sir.
Kanisani ni sehemu ambayo tunajifunza maisha ya nyumbani.
Natamani nisikie tena hiyo saa hiyo
Kanisani ni sehemu ambayo tunajifunza maisha ya nyumbani.
ya nyumbani.
Tukishajifunza maisha kanisani, tuyachukue tuyalete nyumbani.
Tunaenda kuya
Nyumbani.
Twende tukaya apply nyumbani.
apply kabisa. Mm.
Na
Mm.
Ya.
tukirudi wiki inayofuata tuseme ushuhuda jinsi tulivyo apply ile mafundisho tuliyoyapata wiki iliyopita, ili pastor aongeze mafundisho ziada ili familia ziboreke.
Yes sir. Ya.
Maisha kabisa ya Kristo yatokee kwenye familia, yaonekane kwenye familia.
Come on sir. Come on sir.
Nilisema jana, anasema tuwe na uzima kisha nao tuwe nao tele. Uzima gani huo tutakao kuwa nayo tele?
Ndio.
Mm.
Sio wa paradiso. Ni uzima wa hapa.
Hapa duniani.
Ni uzima wa hapa Chamwino, ni uzima wa hapa Kionda, ni hapa hapa Msamvu, hapa
Ndio. Ya. Ya.
Yeah.
hapa Nane Nane brother, ni hapa
Mm.
Ndio.
hapa Kilosa, na yule ya pale pale Tanga, ni pale
Ya.
Mm.
pale Mwanza, ni Kongo,
Mm.
Ni hapo hapo alipo kijijini hapo.
ni hapo hapo alipo, ndio ni kijijini hapo, ndio hayo maisha tele.
Mm.
Come on sir.
Ndio maisha tele. Maisha ya Kristo. Christianity ni maisha. Imekuwa siku hizi Christianity, Ukristo ni dini.
Ni dini. Ila Kristo sio dini, sio dini.
Ukristo ni maisha.
Ni maisha ya Mungu ndani ya mtu.
Maisha pa.
Yeah.
Maisha ya Mungu ndani ya mtu ndio Ukristo.
Ndio Kristo. Come on sir.
Maisha ya Mungu ndani ya mtu.
Ah.
Hii biashara ya kuhubiriana, Warumi sio amefanyaje, sio amefanya nini, sema leo mahubiri yalikuwa sio mchezo. Mpaka lini?
Mm.
Afu unarudi kuishi maisha yale yale.
Afu unarudi unaenda kuishi vile vile kama zamani.
Mm.
Mzee ukifika nyumbani watoto wanaingia mitini wote, na umetoka kusikiliza Warumi, unajua Warumi 8:1, hivyo basi hakuna hukumu adhabu juu ya wao walio katika Kristo Yesu.
Mm.
Lakini ukifika nyumbani kwako watoto wako wote wana adhabu.
Sheria iko pale pale.
Wote wana adhabu watoto.
Wote. Nilikwambia nikirudi nikute umeweka nini? Baba uliniambia nikirudi nikute nimeweka viboko. Viko wapi?
Asee.
Si ndio maisha tunayoishi?
Mm.
Vipi Warumi 8:1 inasemaje?
Mm.
Au ni stories tu.
Au ni stories zile? Unajua nilizungumza nafikiri Mwanza au wapi, nikasema haya maisha tunayosoma kwenye Bible, hivi vitu tunavisoma kwenye Bible ni maisha ambayo Wayahudi walikuwa wanaishi nyumbani kwao ndani.
Walikuwa wanayaishi. Ya, yes sir.
Mm.
Yaani maisha tu ya kawaida ya usizini, sio ya kanisani wala sio ya kwenye sinagogi, ni maisha ya kwao mtaani.
Ya kawaida. Ni maisha mtaani.
Mm. Lifestyle.
Ni yani yote chochote kilichoandikwa humu ilikuwa ni lifestyle yao.
Mm.
Yesu alikuja kuwakomboa kutoka kwenye lifestyle yao. Ndio maana nasema alikuja kutukomboa kutoka kwenye fruitless ways of life, katika namna ambayo haina matunda ambayo tulirithi kutoka kwa baba zetu. Tulirithi nini? Aina ya maisha.
Mm.
Torati hiyo
Torati. Amekuja kutukomboa kutoka kwenye aina ya maisha
Mm.
ambayo haina matunda.
ambayo haina matunda, fruitless ways of life.
Ndio maana jana tukasema sawa, ukimjua Mungu unakuwa na maturity.
Yeah, unakuwa
Unakuwa katika kila eneo la maisha yako. Na jana kama nakumbuka tulikemea sana watu kuacha utoto. Haya mambo ya wazazi kugombana na watoto ni utoto.
Utoto kabisa, utoto,
Tulisema utoto.
Acha utoto.
Baba unashinda unagombana gombana na watoto, unashinda unagombana gombana na mke wako, mama unashinda unagombana na watoto, unagombana.
utoto, tuache utoto. Hey. Haya, why?
Ni utoto tu unakusumbua. Una mind fulani ambayo unataka utimiziwe tu wewe unayotaka. Wewe mbona utimiziwe wanayotaka?
Mm. We nani?
Wewe mbona uwatimiziwe wanayotaka?
Sema mimi ndio baba, wewe ndio baba, ndio maana yake nini?
Wewe ndio baba, ndio manake nini?
Baba unajua maana yake?
Ehe.
Baba maana yake nini? Maana unasema wewe ndio baba, unajua baba maana yake nini?
Come on sir.
Au unafikiri baba ni hiyo suruali unafungua zipu hivi?
Baba manake nini? Come on sir.
Unajua siku moja
Preach it.
Ha?
hiyo ulioleta hiyo baba, kujua maana ya baba, nilikuwa na kisilani fulani kile, kwamba huyu mzee huyu ni poa tu.
Ha? Mm.
Huyu mzee sasa tunajua siku ya kwanza amekuja nyumbani.
Ndio.
Huyu mzee huyu alikuwa anawekewa ile firigisi kwa ajili yake yeye firigisi.
Ehe.
Sasa na mimi leo firigisi ni ya kwangu.
Ni ya kwa mimi ndio baba hapa
Si mimi mwenye nyumba yangu, mimi si ndio baba hapa. Sasa wife wakati anapakua akampendelea baba mkwe wake, akamwekea firigisi na mapaja mawili. Afu nikawa na mind fulani hivi anampelekea, unaona 2004 hiyo anampelekea. Baadaye mzee alipoondoka nikamwambia hivi, kwani hukuniletea ile firigisi yangu? Mimi nilipokuwa nakuwa nilikuwa naambiwa firigisi.
Yeah.
Hapa wewe ni baba wa familia hii, lakini bado yule ni baba yako. Ni heshima, nimempa heshima yake. Nikataka kuremind fulani hivi. Baadaye nikasema ila amefanya vizuri kumheshimu baba mkwe wake.
Standard. Ah, yeah.
Lakini nilitaka kugongomelea kuishikilia pale. Yaani ile sheria ile Aha, nilichokuwa nakifahamu kutoka kwa baba.
kutoka kwake mwenyewe baba. Kwake mwenyewe. Na unajua pale Steve, unajua pale Kristo Steve, ulichokuwa unakifanya, yani maana yake ni kitu ambacho baba alichokuwa anafanya kilikuwa kinakuumiza.
Of course.
Kwamba huyu baba mbona ni baba ambaye ni mbaguzi sana? Kwa nini nyama nzuri achukue yeye? Kwa kigezo cha nani? Cha baba. Kwa hiyo manake hata wewe ulivyokuwa unafanya ilikuwa ni revenge, unajua. Ile ilikuwa ni revenge. Hebu tuone na wewe baba utajisikiaje? Maana mimi si ndio baba wa familia. Wacha mimi nile filigisi na hizi nyama nzuri nzuri. Alafu tuone wewe baba utasikiaje. Hivi kama mke wako ungepatana na wewe, sipati picha nini kingetokea.
Tugaribu.
Baba bwana, ubaba ni kitu kikubwa kuliko ambavyo wakina baba wengi tunafikiri.
Yeah.
Baba akikaa kama baba, familia yote inakuwa salama,
Yeah. Inakuwa safe.
Mfano mzuri wa baba ni Yesu.
Come on, sir.
Ndio maana tunaimba ule wimbo, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, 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 Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Sasa ni nini nasema?
Yeah.
Kwa sababu tunasema kwamba Yesu ndio baba kamili.
Yeah.
Sasa leo nataka baba mmoja aweze kuimba na mimi hapa anavyonisikiliza.
Come on,
Jina lake. Wewe sasa unavyoimba weka jina lako. Na mimi nitaweka jina langu.
Yeah. Come on.
Aweke jina lake. Kwamba wewe ndio tunairudia hii. Nataka wewe baba unayenisikiliza, mama nyamaza kimya.
Yeah.
Mama nyamaza kimya, nataka baba. Lakini vile vile baba sio suruali, baba sio bukta anayovaa. Baba ni ile fikra. Wakati mwingine hapa ninavyoongea kuna mama mmoja na fikra ya baba. Ndio ninachoongea hapa, naongea kuhusu huyo. Sasa huyo mtu huyo ndio nataka wakati tunaimba tena hii anaweka jina lake. Mimi nitasema Siza akiwa enzini, mambo sawa. Sasa wewe sijui jina lako ni nini, wewe nawe utatia jina lako hapo ili familia yote iwe sawa sawa. Maanake unakuwa kwenye enzi. Yeah, huh? Let's go.
Steve akiwa tuanzie mambo.
Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Siza akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Sawa sawa.
Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Weka jina. Siza akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Mambo yote bora, mambo yote bora.
Mambo yote bora. Mambo yote bora. Siza akiwa enzini, mambo yote bora, mambo yote bora, mambo yote bora. Unasikia hiyo maneno? Wow! Wow! Up, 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 up.
Please, please don't miss today. Usikose leo saa 9:30 tutakuwa pale katika ukumbi wa Bene.
Bene.
Wewe ulikuwa unatazama kupitia Top TV.
Yeah.
Tumefurahi sana kwa sababu umepokea kitu.
Yeah.
Nenda ukaweke jina lako pale. GMC akiwa enzini, mambo sawa sawa.
Yaani mambo yote yanakuwa yananyoka tu.
Yeah, come on, Pastor.
Na ukae kwenye enzi kweli.
Come on.
Familia yote iwe sawa.
Yeah.
Familia yote iwe na amani.
Yeah.
Familia yote ifeel kuwa na wewe tu wakati wote inakaa na wewe.
Come on,
Ndivyo ambavyo baba anatakiwa awe. Na ninazungumza hivi, baba sio suruali. Baba sio hiyo kitu hiyo inayoning'inia hapo mbele.
1200.
Baba 1200. Baba ni fikra. Wewe unaweza kuwa mama peke yako kwenye hiyo nyumba, lakini wewe ndio baba kwa sababu ya ile fikra uliyoibeba.
Come on, sir.
Kwa hiyo na wewe unatembea kwenye hicho tunachozungumza.
Hivi unakumbuka kwenye harusi ya yule mdogo wetu Priscilla, mzee akasema neno moja Akasema wewe ni mama wa makumi elfu
Yeah.
Yeah. Yeah.
mara elfu.
Yes, yes.
Akasema kuwa mama wa makumi elfu sio umri wako.
Mm. Sio umri.
Yeah.
Mama ni attitude.
Yeah. Ni fikra.
Yeah. Ni fikra mtazamo ule.
Fikra yako, yani fikra kwamba wewe ni mama wa wengi.
Yeah.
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 Kwa na wewe nataka niseme, hebu fikra yako itambue wewe ni baba.
Mm.
Yeah.
Mm.
Wewe ni baba. Ubaba sio suruali.
Sio
Mm.
Ubaba sio watoto.
suruali, sio watoto, sio kujaza watoto.
Kujaza hiyo ni nani tu, ni mfumo. Hata kuku ana watoto.
Yeah.
Mm.
Unaona kweli?
Hata kuko na watoto.
Kuku ana watoto pia. Lakini baba ni ile fikra yako.
Mm. Yeah.
Baba anafanya nini?
Yeah.
Baba ana nafasi gani?
Yeah.
Baba ni level fulani ambayo akipelekewa maamuzi
Mm.
Yeah.
ni kama vile Baba Magufuli alipoamua hii issue, alikuwa na uwezo kumwambia Nape, siwezi kukusamehe.
Mm. Yeah, hapana.
Umeongea
Ana uwezo huo.
Mm.
sana, umeongea
Tena
Mm.
sana wewe.
ondoka.
Mm.
Tena wewe hata ubunge jina lako sitaki kuliona.
Mm.
Yeah.
Mm.
Kwenye mimi si ndio mwenyekiti wa chama.
Yeah.
Mm.
Lakini kwa sababu ya fikra ya ubaba
Fikra ya ubaba.
Ya ubaba ndani ya Magufuli.
ndani ya Magufuli kwamba nimekusamehe Nape, nimekusamehe kabisa kabisa kabisa.
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Na nimekusamehe na naomba Nape, naona Nape unaomba sana, endelea
Bwana pasta, naipenda hiyo.
Mm.
kuomba kwa kweli, endelea kuomba.
Yeah. I say.
Kwa ile fikra yako baba wa nyumbani unayetusikiliza na kututazama, embu ikue.
Yeah.
Paulo anamaliza anasema, nilipokuwa mtoto naliongea kama mtoto, naliwaza kama mtoto,
Ndio. Yeah. Kama mtoto.
Yeah.
kila kitu nilikifanya katika level ya utoto,
Kama mtoto.
Yeah.
Yeah.
lakini nilipokuwa mtu mzima nimeyabatilisha,
Nilibatilisha mambo ya kitoto.
Mm.
nimeachana nayo.
Yeah.
Kugombana na watoto ni
Ni
Ah, ni mambo ya
mambo ya kitoto.
utoto, ni mambo ya kitoto bwana.
kitoto. Badilike bwana, muwe watu wazima bwana. Acheni mambo hayo.
Irudia tena pasta hiyo.
Hebu irudie.
Nimeipenda.
Kugombana na watoto ni mambo ya kitoto.
Ni mambo ya kitoto.
Kitoto, yeah.
Badilisha fikra yako.
Yeah.
Kwa hiyo hata wageni wakija, usigombane na watoto wakalale sebuleni. Nenda wewe kalale sebuleni, waache walale chumbani kwako.
Mm-mm. Mm. Alafu wageni waje wakukute umelala sebuleni.
Wageni waje wakukute umelala sebuleni, wataaga kesho
I say.
Ili waingie akilini.
tu. Sio kwamba hatupendi wageni,
Yeah.
Mm.
lakini fikra yako baba iwe katika level ya juu katika kuwalinda watoto wako, kuwatunza watoto wako, wape haki zote watoto wako.
Yeah. Wana thamani bwana.
Yeah.
Yeah.
Jana wife ananipiga, hawa watoto wenu wanajua kupiga menyu. Steve 56 imekatika, waache wapige, waache wapige, waache.
Halo. Halo.
Kwa hiyo tumefurahi kuwa na wewe msikilizaji, na muda wetu umeenda na mpaka tumefinya dakika zetu kadhaa.
Yeah.
Lakini fursa hii tunaomba usikose kwa kuhudhuria kwenye semina.
Yeah.
Kwenye semina tumefikia tamati ya kipindi chetu. Semina yetu inaendelea pale ukumbi wa Bene saa 9:30 darasa letu linaanza.
Mm. Yeah.
Kila aliyefika pale, yani unamuona anavyochekelea,
Hajatoka kama alivyoingia.
Mm.
hajatoka kama alivyokuja.
Yeah.
Hii ni habari njema kwako. Naomba mkazi wa Morogoro na vitongoji vyake vyote, tafadhali tukutane pale. Naitwa Kristo Steve Lukindo.
Yeah, naitwa Kristo Caesar.
Kristo Oscar hapa.
Asante, umebarikiwa sana. Tukutakie mchana mwema na vipindi vinavyoendelea hapa Top Radio na Top TV. Barikiwa.